Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
WCB Wasafi ni moja kati ya record label ambayo kwa sasa hivi naitaja kama record label bora sana kwa East Africa, kama sio Afrika kwa ujumla, kwa sababu ya wasanii wake ambao wanafanya vizuri na wameweza kutoboa kwa kwenda mbali zaidi, kwa maana ya kwamba sio hapa nyumbani Tanzania, ila wamefanikiwa kuweza kuvuka hata mipaka ya Tanzania. Sasa Mwarabu Fighter ni moja kati ya watu ambao wameshawahi kufanya kazi na WCB Wasafi. Amezungumza jambo ambalo ni exclusive. Karibu sana ujiunge na mimi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Ni rahisi sana, subscribe, then baada ya hapo hakikisha simu yako ya mkononi, kwa maana ya smartphone kama ndo unaitumia ama ni laptop, basi una bando, halafu utakuwa na uwezo wa kuweza kustream live na kuweza kufahamu kila kitu ambacho kinaendelea. Karibu sana, mimi hapa ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Siku za nyuma, moja kati ya mabouncer ama walinzi ambao wameshawahi kufanya kazi na WCB ni pamoja na Mwarabu Fighter, lakini baadaye alikuja akaondoka WCB Wasafi, sababu nyingi sana ambazo zilitajwa. Kati ya sababu ambazo zilitajwa ni kwamba ilidaiwa kwamba Mwarabu Fighter aliwahi kutoka kimapenzi ama alikuwa akimdate Sarah ambaye ni mpenzi wake na mtu mzima Harmonize. Hiyo ndo sababu kubwa ambayo ilikuwa inatajwa ama ndo sababu kubwa ambayo inatajwa mpaka sasa hivi kwamba ndo moja kati ya kitu ambacho kilimfanya Mwarabu Fighter aweze kuondoka WCB Wasafi. Alikuwa ni official bodyguard wa mtu mzima Diamond Platnumz na amefanya naye kazi kwa kipindi kirefu, ila baada ya hapo basi maisha mengine pia yaliweza kuendelea kwa sababu haikuwa mwisho wa maisha. Kwa hiyo Mwarabu Fighter aliamua kufuata vitu vyake vingine ambavyo vilikuwa vinaendelea kumuingizia pesa na maisha yalikuwa yanaenda kama kawaida. Lakini pia baada ya hapo, siku za hivi karibuni, kama una kumbukumbu vizuri, Zari the Boss Lady alikuja hapa nyumbani nchini Tanzania kwenye deals ambazo anazifanya na moja kati ya kampuni ambayo yeye ni balozi. Baada ya kuja, Mwarabu Fighter ni moja kati ya watu pia ambao wali make headlines kwa sababu alikuwa ni moja kati ya walinzi wa Zari the Boss Lady kipindi ambacho alikuja hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo hizo ni harakati zote ambazo zinaendelea kama kawaida ama movement ambazo zinaendelea kama kawaida za mtu mzima Mwarabu Fighter. Sasa Mwarabu Fighter amezungumza na ameweka wazi hatma ya yeye na amezungumzia watu wake wa zamani ambao walikuwa wanafanya nao kazi na ni WCB, na amesema kwamba sasa anarudi tena WCB kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi kama kawaida. Hiyo ni kwa mujibu ambavyo Mwarabu Fighter amezungumza na amesema kwamba watu wake ama marafiki zake wa zamani wamezungumza naye na huenda akarejea tena WCB. Hiyo ni exclusive ama hicho ni kitu ambacho Mwarabu Fighter amekizungumza. Kwa hiyo anytime from now Mwarabu Fighter huenda tukamshuhudia akirejea kwenye timu yake ya zamani ama akarejea tena WCB kama kawaida, kama ambavyo tulikuwa tukimwona siku za nyuma. Hiyo ni kitu ambacho kipo na kinazungumzwa sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri ni kusubiria kuona Mwarabu Fighter akijiunga ama akijoin tena WCB Wasafi. Sasa nisikilize mimi kisha kwamba nakupa details na kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na mtu mzima Mwarabu Fighter na iwapo atajoin WCB Wasafi. Of course sio kitu cha kuficha sana, na kama ambavyo unafahamu WCB ni moja kati ya watu ambao vitu vyao vimekuwa vikienda public na huwa haviendi private sana. Kwa hiyo kila kitu kitafahamika. Iwapo jamaa atajiunga na WCB Wasafi, basi kila mtu ataona. Macho na masikio yako tu yasubirie kusikiliza na pia kuweza kutazama ama kuona kitu ambacho kitatokea. Baki na sisi na ujiunge na sisi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe. Then baada hapo hakikisha simu yako ya mkononi kwa maana ya smartphone kama ndo unaitumia ama laptop, basi una bando, alafu unakuwa na uwezo wa kuweza kustream live kila kitu ambacho kinaendelea. Wacha nikwambie, teknolojia inaenda kasi sana, kwa hiyo inabidi pia na wewe uweze kwenda nayo vile ambavyo inaenda, otherwise utapitwa na vitu vingi sana na utakuwa zilipendwa. Mimi natia nukta for now. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kuclick kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter, then ukanicheki tukapiga story nyingine kibao. Natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA. Siku hizi hata conductor basi upati bila mchongo, alafu Mungu bado yupo kazini.